Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu nifike nikakujuza nilifika maeneo yepi. Nifika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie kule Mikinduri, Tigania kule Mikinduri, ambapo si kuna pasta mmoja wa kanisa moja eneo hili alishangaza wengi alipoanza kujumuika na vijana wa mtaani kutafuna miraa. Na kulingana na habari ni kwamba jamaa huyu ambaye kwa jina pasta alijitetea kwa kusema alichukua hatua hiyo ili apate fursa ya kuhubiria vijana hao. Na si kwamba basi, anasema hivi, matamshi yake ilikuwa hivi, anasema si kwamba napenda miraa, ninaiga tu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni, kwani alitangamana na hata kula na wenye dhambi. Pasta alijitetea. Kwani nauliza tu pale, Pasta, uliambiwa kwamba Kristo alipotangamana nao alifanya mambo ambayo wanafanya? Alipotangamana na washerati alikuwa msherati ndio akahubiria injili? Yule mama ambaye alikuwa na waume sijui ngapi. Alipotangamana, yani wewe ufanye kama unatangamana na wauaji, utaenda uwe watu ndio utangamane nao ndio wahubirie? Really? Yalifanyika wapi? Kule Tigania, Mikinduri. Najiuliza, kutangamana na watu inamaanisha kwamba ufanye kile ambacho wanafanya ndio injili wafikie? Kama ni hiyo, wache siwafikie. Ucompromise, utende dhambi eti kwa sababu unataka injili wafikie. Wachana na hayo. Unaenda kwa baa unakunywa pombe ati nataka kuhubiria walevi na wewe mwenyewe unalewa. Acha hizo. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la kule Mikinduri. Nakwambia ulimwengu na mambo. Naam, ukitoka kule Mikinduri unavuka milima na mabonde, nikaenda mpaka eneo la Malindi, Malindi mjini, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alipokezwa kichapo kikali na mkewe kwa kufika mahali. Yani wewe uko na mke wako, mko kwa ploti, mmekaa pale, lakini mnaongea mpaka usikizi mke wako, unaangalia jirani. Kuna kipusa fulani alikuwa amehamia hapo kwa nyumba jirani. Kwa hivyo mnakaa pale nje mkipiga story, mke wako akagundua, hey, kwani naongea alafu unapata oh, huku unasikiza. Alipomchunguza akajua anaangalia wapi. Ile kofi mzee alipata. Unajua kwa wengine wanasema kwamba ni tabu, ni makosa mke kupiga mume wake kwa maeneo mengine, lakini huyu kofi ambaye alimpatia mume wake, hata kama angekuwa mlevi angerudi soba. Wanaume acheni hizo. Anyway, naam, nimalizia eneo la Nguuni kule Mwingi, ambapo yasemekana kwamba kuna ndugu mmoja hapa alikuwa na ndoa yake nzuri, wanakaa vema na mke wake na kadhalika, lakini alikuwa na kitabia fulani tu ambacho kilikuwa kinaudhi. Anapenda, unajua ni zile ploti ambazo mnashare, kuna bafu moja na choo ni moja pale mwisho. Kwa hivyo nyote mnatoka nje mnaenda pale mwisho mnashare. Kwa hivyo huyu mwanaume ni mtu ambaye lakini alikuwa na kitabia. Maana mtu akienda kuoga, unajua ni zile juu iko open, ana make sure amepanda juu ya nyumba pale pale pazuri, alafu anaanza kutizama mtu really? Natazama watu akioga, alafu ufaidike na kuna watu wengine wako na ni masaitani ama sijui, lakini basi alikuwa na hiyo tabia. Mkewe wakati mmoja akampata, na mwenye alikuwa anaoga ni mjakazi wake. Really? Okay. Watu tuwe na nidhamu. Hey, jiheshimu hata mwenyewe. Wacha kuheshimu wengine, jiheshimu hata mwenyewe. Mzee mzima jibabu na watoto, tabia gani? Anyway, katika pita pita za kwangu nakwambia, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.